Amen. Bwana asifiwe sana na Mungu awabariki. Ni kweli huyu dada alionyeshwa haya maneno na wakati alikuwa ameamka kunieleza nilishangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hata hivyo tutashinda, si ndivyo? Kwa sababu Bwana wetu amefanya nini? Ameshinda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu nipigie. Dunia hii sisi wapitaji, tunapita kuelekea kwetu, mji wetu uko mbinguni, Bwana Yesu atuandalia. Dunia hii sisi wapitaji, tunapita kuelekea kwetu, mji wetu uko mbinguni, Bwana Yesu atuandalia. Haleluya. Wataingia walio safi, waliooshwa na damu yake, wamekubali kuacha yote, wakauchuchumia uzima. Wataingia walio safi, waliooshwa na damu yake, wamekubali kuacha yote, wakauchuchumia uzima.
Tunakushukuru katika jina la Yesu kwa sababu ya sadaka hizi ambazo watu wako wamezitoa Bwana. Tunazibariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baraka zinazotokana na sadaka ya kujitolea Bwana ziwashukie watu wako kwa utukufu na nguvu na mamlaka yako. Wale hawakutoa Bwana pia washukie, wape katika jina la Yesu, kwa sababu ni amri na jukumu ya kwamba watu wote watoe sadaka katika nyumba yako. Pia asante kwa sababu ya fungu la kumi ambalo watu wako wanatoa. Pia Bwana wabariki katika jina la Yesu. Wamekujaribu katika fungu la kumi, na wewe Bwana wanyesheshee mvua ya baraka mpaka ikose mahali ya kukaa katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, maana baraka zako ziko mahali hapa. Ninakushukuru kwa wote ambao wameshiriki katika ibada hii, watoto na hata wamama na hata wazee, wasichana, vijana Bwana, na wote waliotumika katika madhabahu haya, na wabariki katika jina la Yesu. Pia kiongozi wa ibada pia twambariki na twamuinua azidi kubarikiwa katika jina la Yesu. Uwepo wako utembee kila mahali. Watu hawa wameketi Bwana, naomba masikio yao katika jina la Yesu, ili tunaponena na wao wapate kibali mbele zako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Maana neno lako lilinenwa na wao ukasema, aliye na masikio na asikie vile Roho anavyoambia makanisa. Kwa hivyo Bwana wakasikie na utukufu wako uonekane. Nami Bwana nanyenyekea kwa Roho wako Mtakatifu, akaniongoze, akanipe tafasiri Bwana za kiroho katika jina la Yesu. Ujuzi wangu hata mmoja usionekane, bali jina lako Bwana wa mabwana lionekane. Nalo sifa na adhama ni zako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu tumeomba na tumeamini, na zote tuseme amen. Amen. Amen, amen, amen. Haleluya. Naomba msomi wangu apatiwe ile inaitwa microphone ama kipaza sauti. Asante Yesu. Naomba tusomewe katika kitabu cha Mathayo 19:23 hadi 30.
Mathayo 19:23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tupate nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, katika ulimwengu mpya atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Amen. 30 na 30.
Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Bwana alibariki neno lake. Bwana asifiwe. Haya ni maandiko ama neno lililonenwa na Yesu katikati ya wanafunzi na wale wote waliowasikia. Na Bwana asifiwe.
Ni baada ya Yesu kuja kutembelewa na kijana moja alikuwa tajiri, na akamuuliza awezaje kupata ufalme wa Mungu. Akamwambia lazima uzijue, haleluya, lazima uzijue amri za Mungu. Na akasema ndio, ninazifahamu zote. Na akamtajia akamwambia Yesu akamwambia zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Na Bwana asifiwe. Na yule kijana akasema hayo yote ninayafahamu na nilijifundisha tangu utotoni. Yesu akampenda na akamhurumia. Haleluya. Naye ndipo kijana akamwambia haya yote nimeyashikia, nimepungukiwa nini tena? Bwana asifiwe. Yule kijana akaona ya kwamba amefaulu mbele za Yesu ni kwa sababu amri zile anazifahamu. Lakini akamuuliza Yesu, nimepungukiwa kitu gani kingine? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Amen.
Amen.
Kijana yule aliposikia neno lile akasema, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na nawaambia tena, ni rahisi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hili haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni maneno mazuri na maneno mazuri sana juu ya maisha yetu na hali hii na wokovu huu tulio nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ya kwamba katika dunia, Bwana asifiwe, kuna mali nyingi, zingine zinapendeza na zingine hazipendezi, na zingine, Bwana asifiwe, zinakuweka kiwango ambacho wewe hukua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mara nyingine hata zinaenda mpaka zinadanganya moyo wako ya kwamba hivi ndivyo vinavyostahili kabisa katika jina la Yesu. Lakini ukweli ni kwamba hivi mali yote hiyo haitafanya wewe upate uzima wa milele. Na ndio maana huyu kijana akaona yeye ni tajiri. Alifikiria Yesu atamwambia wewe ni tajiri, utaingia kwenye nini? Uzima wa mbinguni. Lakini kinyume na hayo, Yesu alibadilisha. Akamwambia hata mali ulio nayo enda uze uwape maskini. Mara nyingine, Bwana asifiwe, tunaweza kuwa matajiri wa moyo na fikira zetu na mawazo yetu. Na ndio maana unakuta wakati huu kusikia neno la Mungu ama kulitekeleza ama kulifanya ni vigumu. Ni kwa sababu tumeona, haleluya, ya kwamba sisi tunatosheleka na tuko sawa katika maisha yetu. Lakini hata huyu kijana alikuwa zaidi yako, alitosheleka zaidi yako, kwa sababu chochote angetaka angelinunua, maana ana fedha. Lakini shida ni kwamba hata kama anavyo na angeweza kununua, ufalme wa mbinguni asingeukaribia.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huu wakati tulio nao ndio wakati ambao ulikuwa na huyo kijana, na ndio wakati ambapo tunataka tumuulize Yesu ni tufanye nini. Mara ingine unakula vizuri na mwingine kando yako anakula vibaya, na mara ingine una maneno ya kuongea juu ya huyo anayekula vibaya, na pengine hata huyo anayekula vibaya ana maneno ya kuongea kwa wewe unaokula vizuri. Lakini haya yote hayatupi uzima. Uzima ni kumtafuta Yesu na kukaa ndani yake. Maana ukikaa ndani yake hautakuwa unaangalia maisha ya mtu mwingine, utakuwa unaangalia maisha yako.
Amen.
Amen.
Na kuona ya kwamba mko karibu na Bwana wako, na kuona ya kwamba mnatembea karibu na Bwana wako. Haleluya.
Amen.
Huyu jamaa alipoambiwa ni auze mali na awape maskini, alafu kisha arudi amfuate Yesu, aliona ni vigumu, lakini kuna neno Yesu alitumia ya kwamba ukitaka kuwa mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuwa nini?
Mwema.
Mwema. Ukitaka kuwa mwema, enda uuze ulivyo navyo. Ukitaka kuwa mwema, kataa yale yaliyokuzingira. Ukitaka kuwa mwema, kataana na mambo unayoona kama ni ya fahari. Ukitaka kuwa mwema, haleluya, kataana na mambo yote, umkubali Yesu, umfuate.
Amen.
Na ukimfuata kuna faida, maana kuna kitu utakachopata katika maisha yako.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Huu ndio wakati wa kumtafuta Yesu kwa udi na uvumba. Wacha akili zako ziondoke, kama vile neno linasema katika Methali 3 aya yake ya 5. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba tegemea Bwana kwa akili zako zote. Haleluya.
Amen.
Wala usijitegemee wewe mwenyewe, usitegemee akili zako, katika njia zako mkiri yeye. Na Biblia inasema naye atanyosha mapito yako.
Amen.
Kule kukatana na mambo yanayokuzingira, kule kuwa na moyo mzito, kule kuwa na moyo wa jiwe, haleluya, unaobeba mambo ya dunia mpaka unakuwa mzito, ndio imekataza wewe kupata ufalme wa Mungu ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni mtu alikuwa na haja, huyu kijana alikuwa na haja, lakini mali ilimzuia. Na wewe kuna vitu vingi vinaweza kukuzuia kumuona Yesu. Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja alisema, nimeona Yesu. Haleluya. Nimemuona Yesu mbinguni akikuja tukutane na yeye. Nimemuona Yesu maana milango ilifunguka. Kwa kitendo huyu mtu alichotendewa, alipigwa na mawe, ni kwa sababu ya kukiri neno la Bwana, ni kwa sababu alikuwa karibu na yeye, alikuwa ameacha uhai wake, alikuwa ameacha faida yake, yeye akakubali apigwe na mawe. Na alipokuwa anapigwa na mawe, akatazama juu, akaona Yesu anamngoja.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha yetu sisi, haleluya, sio maisha ambayo Bwana ametupa tuyatumie visivyotupasa.
Amen.
Ni maisha ambayo Bwana ametupa. Kila siku unaamuka wewe ukiwa na afya nzuri, watoto wako wananawiri, mume wako, mke wako wananawiri, hata watu wameanza kukupa majina kwa sababu ya vile unanawiri, lakini haujajua ya kwamba ni Yesu anakupa kunawiri na akikupa wakati ili utubu na umukiri yeye. Haleluya.
Amen.
Watu wanaokiri Yesu si kwamba wana usalama, hawana amani hapa duniani. Biblia inasema hata kama walimpiga Yesu na wakamtesa mti ulio mbichi, na je wewe mti uliokauka itakuwaje? Ni juu yetu kuogopa na kukaa ndani ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana alipoona yule jamaa ameenda, akimchungulia akawaambia wanafunzi wake, tazama vilivyo vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tazama ilivyo vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Na ndio unaona tukiitana mafunzo hapa, watu hawakuji, maana wako kwenye shughuli. Wako kwenye shughuli. Wengine wako kazini ni vizuri, lakini wengine wako nyumbani wanakaa tu, hawaoni haja ya mafunzo. Ndio hao walio na utajiri wa kuketi nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wana utajiri wakati watu wako kwenye mafunzo ndani ya kanisa, ndio wanarandaranda na kuzunguka, hawana shida, ndio wanatembeleana, ndio wanaenda kuzungumza maneno yale wanazungumzaga na wengine. Utajiri wao wa dunia ndio wanaoshughulikia. Lakini Yesu anasema nini? Tazama vilivyo vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wanafunzi waliposikia maneno haya, Waliposikia ni ngamia tu inaweza kuingia kwenye tundu la sindano. Mimi hata saa hizi si kama zamani. Zamani nilikuwa nikichukua uzi nikiingiza kwenye sindano, halafu ninauvutia pande hii, nilikuwa naona vizuri. Sasa nawekaga, naweka, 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 na misi, na misi, na misi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kashimo ni kadogo. Ninajaribu, ninajaribu. Lakini katika kujaribu kwangu mwisho kabisa nakuta nimefanya nini? Nimefaulu. Hivyo hivyo ndivyo Bwana anasema. Ni heri ngamia, mnyama mkubwa, aingie kwenye tundu la sindano kuliko mtu aliye na akili zake, kuliko mtu aliye na jamii yake, kuliko mtu aliye na mali yake, kuliko mtu anayejipenda, kuliko mtu anayejiona akose kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini ngamia ingie kwenye tundu la sindano. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Muriega. Amen. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anataka, ya kwamba sisi tukataane na mambo hayo ya dunia. Na wanafunzi wakaona, maana walikuwa na damu na nyama, wakaona ni hii itakuwa vigumu sana, ni nani anaweza kuokoka? Wakajiuliza ndani ya mawazo yao, lakini Yesu akawakazia macho akiwa anajua kile wanachowaza, akawaambia, kwa mwanadamu ni vigumu, haiwezekani, lakini kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu amekuokoa wewe ushinde kila kitu. Amen. Bwana asifiwe. Jefu, usipige keyboard kama hujaokoka. Piga keyboard kama Roho amekujaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mahali unapofanya nini? Unapoenda. Praise team usiimbe kwa sababu ni vizuri kuja kuimba. Bwana asifiwe. Imba kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Hata mpiga darama, usipige darama kama hujaokoka. Na hiyo tu ujue kama hujaokoka ukipiga darama, kazi yote unaoifanya ni bure. Utalipwa hapa duniani, lakini mbinguni hakuna nini? Hakuna malipo. Lakini piga darama kama umeokoka. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfukuzi, wewe funza watu kwa sababu uko na Roho wa Bwana, na uwafunze kwa nguvu kabisa, kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani yako. Lakini kama unajua unafunza watu na haufuati na hauendi, Bwana asifiwe. Hakuna ufalme wa mbinguni unaenda. Biblia inasema hawa Mafarisai na Masadukai walikuwa wanafungia watu mizigo, lakini wao wenyewe hawagusi na vidole vyao. Amen. Ufunze watu na haufanyi. Nashukuru Mungu maana ninafunza kile kilicho ndani yangu na kile ambacho nategemea na kile ambacho ninafuata, ya kwamba wale wote walio matajiri hawana ufalme wa Mungu ndani yao na hawataingia. Sikufichi, kama ufuati neno la Mungu na kama uendi vile Mungu anataka, wachana, kaaga nyumbani, maana hakuna mahali unaenda. Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji aliimba akasema ni gari tunaenda naye. Aha. Wengine wameketi chini, wengine ni shuhere. Hebu uliza mwenzako kama wewe ni shuherera. Sikukwambia uulize Biblia, uliza mwenzako. Wewe ni shuherera? Anakuambia nini? Anakuambia nini? Haleluya. Unajua shuherera kazi yake ni nini? Shuherera kazi yake ni nini? Ingia! Nairobi, Nairobi, imebakiza mtu mmoja. Ingia. Na watu wamepanga, kama ni gari ya watu 12, amepanga 11, imebaki ingia, imebaki mmoja peke yake. Viti vinajaa, yeye anashuherera lakini haendi. Lakini ukumbuke ni yeye amepanga. Bwana asifiwe. Ni yeye amepanga nini? Lakini yeye haendi. Bwana asifiwe. Wanafunzi wakashangaa, itakuwa ni vigumu kuokoka. Amen. Yesu akawaambia kwa mwanadamu. Amen. Kuna mtu anaweza kukutazama aone kama wewe hujaokoka, Maana mambo mengine kwake yeye ni mabovu. Akiona unarukaruka anashindwa ni nini kinakufanya uruke. Akiona unashuhudia ni nini kinakufanya ushuhudie. Akiona unaomba ni nini kinakufanya uombe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hayo hayako ndani yake. Lakini wewe unayeomba na wewe unayeshuhudia, Roho wa Bwana yuko ndani yako. Unashuhudia maukuu ya Mungu, lakini yeye hana ushuhuda. Amen. Kwa hivyo anaona unafanya upuzi. Nilihubiri hapa nikasema mwizi. Ati nani? Mwizi. Mwizi wakikana mtu ambaye si mwizi, hata uwe na roho ya Bwana na uwe umeokoka, kitu kipotee, aweke pesa yake vibaya, anakuambia utatoa. Na wewe ukufanya nini? Kwa sababu anaamini watu wote ni waizi. Hebu muulize mwenzako kama unaamini watu wote ni waizi. Hapana, watu wote si waizi. Kuna watu wanana hawaibi. Bwana asifiwe. Lakini mwizi anaona wanaibi. Na ukitaka kumjua mwizi, hata kwenye gari, usishinde ukiambia watu amkeni ni wasachi. Wewe sema tu kuna mtu ameniibia. Neno hilo tu peke yake. Mwizi utaanza kuona ameanza. Wewe wacha. Si, kama unajua tumeiba, si utafute kwa kila mtu. Mwambie wewe simama, wewe tu peke yako ndio nitaanza na wewe. Utakuta fedha yako ndani ya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Wewe una kelele kwa sababu ya kile unafanya. Hebu muulize mwenzako, wewe unapiga kelele kwa kile umefanya? Bwana asifiwe. Kwa sababu ana moto. Na ndio maana unaona huyu mtu aliambiwa uza mali yako alafu uje unifuate kama unataka kuwa mwema, akapiga mdomo. Akafanya nini? Akapiga mdomo na akaenda. Amen. Ni watu wanaona ya kwamba wana ujasiri wa aina fulani, wana nguvu za aina fulani kwa kile walicho nacho, lakini bado Biblia inakuita we ni mfu na ni bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini waliye na Yesu ni kama mlima Sayuni, hautetemeki na hautishwi na kitu chochote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ondoa kile kinachokuzuia, kile kinachokuzuia kufanya mambo ambao Mungu anapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanafunzi wakashangaa. Wanafunzi wakafanya nini? Wakashangaa. Yesu Petro akajiuliza ndani ya moyo wake, lakini kweli kama ni uzito watu kuokoka, ati ni nini? Ni uzito watu kuokoka. Sasa sisi tulikuwa wavuvi wa samaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ni nini tutapata? Ninarukaruka hapa kanisani, ni nini nitapata? Amen.
Amen.
Ninatoa fedha zangu, ni nini nitapata? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Napikia watoto uji, ni nini nitapata? Nafagiaga, naosha, ni nini nitapata? Sasa ni kitu gani nitapata? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akafikiria hii mambo, na ni Petro akafikiria hii mambo yote tunafanyaga, ni nini tutapata? Akasema siwezi kaa kama mjinga ama mtu asiye na ufahamu. Mimi nikaage tu hapa, nimfuatage huyu Yesu, nimfuatage tu, mwisho kabisa nitapata nini? Amen.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa na duka mahali fulani panaitwa Sotiki. Mke wangu anafahamu, na wakati huo ndio nimetoka kumuoa tu, alikuwa bado ni manyanga manyanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawa tu nina duka mbili, nikamwambia wewe utauza hii na mimi nitauza hii. Haleluya.
Amen.
Sasa ikifika tu maana tulikuwa tunaendaga ibada za mchana, si ndio? Ikifika tu saa ngapi? Sasa nilikuwa kama saa 6:30. Makastoma wanaingia wengi sana. Wengi. Wengi sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wanakuja. Bwana asifiwe.
Sasa wanasema mimi nataka kotoni moja ya glass, mwingine kotoni moja ya sahani, mwingine kotoni moja ya vile vikombe vya mabati. Wamekuja. Sasa akili zangu zinaniambia Bwana asifiwe.
Amen.
Si ni vizuri tuendelee tu badala tutaenda kesho. Lakini nakumbuka ya kwamba nimechaguliwa.
Umeteuliwa.
Sijui kama wewe unakumbukaga hivyo.
Umechaguliwa.
Nimechaguliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama Jumamosi Gabriel anakumbukaga, niko na Bible study. Haleluya. Na watoto wake wameingia wanasema, na tunataka kuongea na wewe mzee, tumekuja ili tukuone. Anajua kuja kuonwa si mikono mitu. Eh? Sasa ni kanisa ama nionwe? Eh? Ni kanisa ama nionwe? Si nionwe Jumamosi ingine ni siku nitafundisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unakuta anajikaza hata kama wamekuta, tulieni niende kanisa nirudi. Mimi nawaambia hawa watu wote, tafadhalini, masaa yangu ya kwenda kanisa
Umefika.
imefika, nafunga kanisa na ninaenda, na ninakwambia watanisubiri mpaka saa 8 nirudi.
Amen.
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 Wewe unaweza hiyo? Eh? Umekaa Jumapili wiki mzima hujauza ati Jumamosi ama siku ya Jumatano wakati wa ushirika ndio watu wamekuja sasa, wanakuambia ndio sasa tumekuja kuchukua mali. Wewe unaweza? Hebu uliza mwenzako kama unaweza.
Naweza.
Washiko. Washiko, unaweza hiyo? Unaweza? Ufunge githeri, chapati, chai, nini, ufunge mlango na uondoke ukuje hapa ushirika, urudi huko saa 10. Unaweza? Mungu atusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wamekataa kuacha yale mali walio nayo, yale yanayosumbua akili zao. Amen.
Amen.
Mtu hata ni kiongozi, huwezi kumkuta wakati wa ushirika. Eh? Nani amesema hata praise team tu, ati praise team ni Sunday tu unaonekana, siku hizi zingine huonekani. Hebu niambieni, na ninaomba tu siweki watu wote, maana kuna dada moja hapa hakosagi ushirika, Mama Emi. Hebu si unaona hawa watu wanaimbaga hapa wanasema turuke, twende, turu, turu. Uangalie sana. Eh? Wakati wa ushirika ni kina nani wanakuja? Mama Esther, ukae chonjo, uangalie hawa watu wanarukaga hapa. Ni nani anakuja? Eh? Na Jumapili hata wanaweza kukugongea hapa mpaka hata wewe ushangae. Eh? Hata wengine anasema Mwathani agocwo, ninyonete Ngai, nimeona Mungu njiani kwangu zote, haleluya. Nani atamjibu haleluya? Wewe umeona? Bwana asifiwe.
Amen.
Uza ulivyo navyo, uje umfuate Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na katika ufalme wa Mungu utafanya nini? Asha, asha, asha. Asha. Na Bwana naomba achome watu shindano, maana watu ni wagonjwa. Awachome nini? Shindano, ndio damu yao ichemke, wawezage kuja. Bwana asifiwe. Siku ya Thursday. Huwezi muona Asha hapa. Sijui na sidhani, na ninaomba niangaliliwage. Ni uongo Jeff? Si wewe unakujaga hata Alhamisi kwa sababu unajua keyboard hakuna wa kupiga. Unaona? Lakini hizi zingine za mafundisho yeye anajua. Bwana asifiwe. Si unaona? Bwana apewe si?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi zingine hapa mpaka nimemwambia Steve ya kwamba asirudi kuunganisha vyombo siku hizi zingine, wacha tuongee na mdomo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hii vitu vinaleta radha ya kitu fulani wakati mtu anaongea. Amen. Lakini sasa havina wachezaji, utafanya nini? Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na siku ile mmebarikiwa sana hapa, utaona dada yuko juu. Haleluya. Nĩgũthiĩ tũrathiĩ, haleluya. Ya nini, iko haja gani? Siwezi uhudhurie kila siku kumuonyesha Bwana huko kazini. Bwana asifiwe. Na tuone Hatutarudi kuita watu tu ni Wakristo na hatuoni matendo yao. Bwana asifiwe. Amen. Na ninapozungumza namna hiyo, sitaki uache kufanya kazi. Fanya kazi. Ninateta na wale wanakaaga nyumbani. Ninateta na wale wanakaaga nyumbani. Kazi yake akigeuka tu ni kumwambia mtoto, "Dore tarehe shaika uke hau." Bwana asifiwe. Kazi yake ni kukula tu. Bwana asifiwe. Lakini Bwana umemweka kando. Haleluya. Kuna jamaa mmoja alikuwa mzuri, alikuwa ametengeneza kiremba ile iko na incha namna hii. Yaani kusema yeye ni kwenda anaenda ile hivi. Haleluya. Na wakakutana na mtu mwingine, sijui alikuwa anamdai deni ama anafanya nini, anamwambia Mokorino, sasa nimekuja nipe pesa yangu. Akamwambia sina, huna, leo utanipa. Na yeye akasema fanya vile unataka. Na yuko na yule jamaa akakasirika. Alipokasirika akamwambia unipi pesa yangu? Akamwambia wewe unafikiri una nguvu? Ngoja. Wacha niweke kwanza kilemba hii chini. Akakiweka hapo. Zile tuvurano zilipiganwa na yule mpiganaji mkubwa ni yule mwenye deni la mtu. Alafu alipomaliza na watu wakawatenganisha, wamemaliza, ndio anamrudia Yesu wake. Hebu muulize kila mtu, Yesu wako ni wa Jumapili? Kwambia nini? Ngoja kujibu, Yesu wako ni wa Jumapili? Mama Wambui, Yesu wako ni wa Jumapili? Mzee amekwambia nini? Hapana. Ni wa kila siku. Bwana asifiwe. Haleluya. Siwezi kuteta. Huyu msichana anatoka Giligili na alikuwa hapa saa 2. Nataka praise team, kama unajua wewe ni praise team wa kanisa hili, saa 3 Jumapili unakuwa hapa. Mchezaji keyboard kama unajua uko kanisa hili, saa 3 unakuwa wapi? Hapa. Bwana asifiwe. Ndio tukianza tunaanza na nyinyi. Sio saa ile tumeanza ndio tunavurugana. Kama ni mpiga ngoma na unajua unapiga hapa na una hakika saa 3 unakuwa wapi? Wewe ulikuja saa 2 na sijui saa ngapi ulikuwa hapa, nimekukuta hapa. Na wengine wenu wamerudi kuja hapa nyuma. Ile mtu ninajua amefika hapa mapema ni Irene ama nani? Lilian. Bwana asifiwe. Na nani mwingine? Na Shosho. Shosho ameenda nyumbani. Hao. Sasa tulianza hapa. Baadaye Mama Esther akaingia. Na najua Mama Esther ni kazi gani anafanya? Anaenda nyumbani ndio kuvaa ndio arudi. Amen. Nataka kama wewe ni mshirika wa hapa, saa 3 unakuwa mahali gani? Hapa ndio tunaomba. Bwana asifiwe. Inakuwaje mtu atoke Giligili aingie hapa saa 2? Wewe unakaa hapa tu, hapa karibu, unaingia saa ngapi? Gabriel ni Ngai? Gabriel anasema labda ni Mungu mwingine atakayekuja, lakini sio yule yuko. Bwana asifiwe. Na ndio unasikia hata kama dada anaonyeshwa watu wanawekwa namba. Namba nitakuja kuwafundisha na Jumatano nitakuwa hapa kufundisha hiyo habari ya namba. 6 6 6 ni nini maana yake? Kwa sababu wengi wamewekwa na bado wako safarini. Bado wako wapi? Bado wako wapi? Lakini namba unawekwa chapa kwa sababu huelewi ni nini unachokipata. Hii kanisa yetu sio kanisa la kawaida, si dini ya kawaida, ni dini ya Kristo Yesu. Tumejengwa kwenye shina la manabii na mitume. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nia yetu ni kuwa watakatifu, watu walio na imani na watu walio na upendo. Upendo wa Mungu na kazi yake uonekane ndani yako. Amen. Bwana asifiwe. Mbona uendagi kazini saa 3, unaenda saa 1, kanisani unaingia saa 5? Hebu hesabu kama kuna Mungu unampenda hapo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Acha pastor afike mapema. Pastor ndio anaongozaga maombi. Amen.
Kwanza wiki hii ingine nataka Mama Amy uongoze maombi. Wiki hii ingine kuja hapa naanza maombi. Na mimi nitakuja saa ngapi? Saa 5 nione vile mnakujaga kama ni nini kinakuwa ndani yako. Bwana asifiwe. Na wakati unakuja unakuta watu wamenikodolea macho. Nikiingia hapa ucio ni pastor thaa 5. Na wewe hakuna mtu anafanya nini? Anakuuliza. Bwana asifiwe. Tunataka tuwe watakatifu wa nyumba wa miliki ya Mungu. Petro akaona ni vizuri amuulize Yesu. Ndipo Petro akajibu, 27, tunasoma mstari wa 27. Akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Amen. Tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata. Bwana asifiwe. Tutapata nini? Tazama tumeacha nini? Vyote. Tumeacha nini? Tumeacha waume wa kando, mabwana watu wale tunachukua tunaweka nyumbani. Tumefanya nini? Tumeacha. Unajua mimi nitakuwa nakwambia ukweli, unichukie, unipende, hiyo ni shauri yako. Ukinipenda ni sawa, usiponipenda hakuna kitu unanipunguza. Bwana asifiwe. Wale waume wenyewe tumekaa nao, unakuta mtu ameolewa na waume kama 10, hiyo sisi, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa tumewaacha kwa sababu ya nini? Ya Kristo. Ng'ombe zetu tumeziacha kwa sababu ya nini? Ya Kristo. Wapijana wetu wazuri tumewaacha kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Tumeacha vyote na tumeamua sasa, maana hatuna chochote, wacha Bwana tukufuate, na tunakufuata nyuma, tunaenda pamoja na wewe kila mahali, tuko pamoja na wewe, tutapata nini? Haleluya. Petro akauliza, hata nami ninaweza uliza jambo kama hilo. Bwana, hapa RHONDA tumefungua kanisa sasa, wamama wako tuna miaka mingapi sasa?
Miaka 5.
Miaka 5 mahali hapa. Miaka mingapi? Kila asubuhi unanikuta mahali hapa. Ushirika unanikuta. Bwana asifiwe. Unanikuta kila mahali. Bwana asifiwe. Unarudi unasikia pastor ndio huyo ametoka nje, kama majuzi tulikuwa huko Rongai. Bwana asifiwe. Unasikia ni kazi ya Bwana tunafanya. Haleluya. Tutapata nini Bwana? Si ningekuweka huko nje nilimie watoto wangu? Si ningekuwa nawatafutia mali? Si ningekuwa nawatafutia wakae vizuri, wakule vizuri, lakini nimeacha nikufuate wewe Bwana, nitapata nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitapata nini? Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu amenifichulia ni kipi nitapata. Na mara Biblia inasema, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusikie Yesu anasema nini. Yesu akajibu, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Waisraeli. Umeokoka, umekubali Bwana, umekubali kuacha vyote, unamfuata. Waisraeli walifanya na wakamsulubisha, lakini wewe ulisikia kuna Yesu, hujamuona na macho yako, lakini mumemwamini na mnamfuata. Haleluya.
Amen.
Vile viti ambavyo vilikuwa vikaliwe na Waisraeli ni wewe utakavyovikalia, na ili wahukumu Waisraeli kwa mambo ambayo wangefaidi waliyakataa, wewe unaifaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali pengine Biblia inasema utalipwa mara 100 hapa duniani na uzidishiwe.
Amen.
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 Na baadaye upate uzima wa milele.
Wa milele.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunapochimba, tunapoenda, na ndio maana niliwaambia watu hapa, tulikuwa kwenye mafundisho nikawaambia, haleluya, kuokoka ni safari umeanza, na safari ile ina mambo mengi, ina fitina nyingi, ina kupigwa kwingi, ina kuteswa kwingi, ina kudharauliwa kwingi, lakini ulichokipokea ndani yako hakitakufanya ujipiganie.
Amen.
Yule aliyekuita katika safari, yule aliyekuita katika safari, yule aliyekuita katika safari atakupigania hadi mwisho wa dahari, ili upate uzima wa milele.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio hata mwimbaji alinifurahisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sipigani nawe, mimi napiganiwa na nani?
Na Bwana.
Upiganiwe na Mungu maisha yako, upiganiwe na Mungu maisha yako, umwamini yeye, maana sasa hivi uko duniani utaridhiwa mambo fulani, utalindwa katika magonjwa, utapewa chakula, utavikwa, utapewa mahali ya kukaa, utatembea ukiwa na amani, maana kama kuna mtu anapenda watoto wake ni Mungu.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anakuangalia usiku na mchana, anaona wewe unafanya nini, ni kipi unachokifanya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mwanabiashara, nina duka pale Grogan, lakini duka hainifaidi. Mara nyingine unakuta hiyo duka inafunguliwa siku mbili, siku hizo zingine zote niko kwenye huduma. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika hizo siku ngapi? Mbili. Bwana asifiwe. Wanakuwa wametayarishwa kuja kununua.
Amen.
Nikifungua tu hivi, ulipotelea wapi? Nilikuwa nataka mikrofoni, nilikuwa nataka charger, nilikuwa nataka extension, nilikuwa na. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikosi kitu kwa sababu Mungu ndiyo anayenipigania.
Amen.
Mtakalia viti vile 12 vya Waisraeli kama utashinda, umhukumu Mwisraeli ambaye hakumwabudu Mungu kwa kweli na roho.
Amen.
Utakalia viti 12 vya Waisraeli ili wahukumu, kwa sababu haleluya, Mungu alikuja kwao lakini hawakumfahamu wakamkataa.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa mataifa wakamkubali, wakawezeshwa kuwa wana wa Mungu. Hao ndio Bwana anafurahia pamoja na wao.
Amen.
Wewe ni nani hata huwezi kujua Mungu wako anakufaidi na nini? Bwana asifiwe. Uza ulivyo navyo.
Yes.
Amen. Niliwahubiria mapasta ambao tunakutanaga nao nikawaambia, nyinyi kwanza ndio mnaharibu washirika sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mnafanya wawe na wivu. Unasimama mbele ya watu unawaambia, nataka tununue mashini. Nataka tufanye nini? Tununue mashini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe unakaa, unangoja hao washirika wakuletee pesa za nini? Za kununua nini?
Mashini.
Mashini. Amen.
Amen.
Lakini mashini hii ni wewe unatakiwa ununue. Nani? Wewe mwenyewe nunua, uwaonyeshe hata kama nimewaambia tununue mashini na mmediredire, mimi naifanya nini?
Nainunua.
Nainunua, maana Bwana amekupa. Amen. Nunua waonyeshe, ndio nao waulizanage, pastor alisema anataka mashini, amenunua, mimi tanunua microphone. Yule mwingine, unaweka bidii ndani ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama leo tunatakiwa tutoe fedha za kwenda kuona Bishop Alhamisi. Bwana asifiwe. Na sisi wenyewe ndio tunatoa, na si nyinyi tu, hata mimi ninatoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio jana niliwaambia watu mwache kukula nini? Kukula vitu vya Mungu bure. Mwache kukula vitu vya Mungu nini?
Bure.
Bure. Mzee Gabriel asimame hapa wahubirie, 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 mnarudi mnamwambia haleluya, and now the grace of our Lord Jesus Christ Alafu yeye anaenda na nyinyi mnaye anatwanga miguu na yeye ameacha amepanda mbegu ndani yenu.
Naenda.
Nilikataa jana nikasema hakuna. Na wale hawakukuwa hapo wasikie leo. Huyu mzee akikuja kwa mafundisho nikamuinua. Simama brother. Gabriel get it. Nikamuinua huyu jamaa, wakifundishwa awaambie watu watoe nini?
Sadaka.
Na nikawaambia mimi nilikuwa mzee nampeleka, kila akikuja nampeleka, natoa mali yangu. Kawaambia leo sitoi, nyinyi ndio mtatoa. Na walitoa, sijui walituma pesa ngapi, Gabriel hiyo ni siri yake. Lakini mimi nilitoa pesa yangu 500, Gabriel afanye nini? Aende nayo. Si leo imemleta? Sio baraka. Alafu ukiambiwa toa unasema hai, wewe wacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Gharamia ndio Mungu afanye nini? Mimi ili nisimame kwenye hii madhabahu nimegharamia, na si kanisa moja. Huyu dada ni ushahidi. Mimi nilinunua mashini kutoka dukani ya kuhubiri. Nilipoingia kanisa nikaona hawa watu wanasumbuka, wanazungumza na mdomo mtupu. Nikawapa mashini na generator. Mashini na generator. Shikeni hii mhubiri nao. Na nikawaongeza microphone ngapi? Mbili. Hao watu wakaanza kuhubiri. Na hata kama walikuwa wanahubiri, wale wenye mwili walikuwa wanasema alikuwa anajionye. Si unaona upuzi wa wanadamu? Lakini lisilowezekana kwa mwanadamu, Mungu anafanya nini?
Kwa Mungu.
Analiweza. Fanya kitu yako si kwa sababu ya mtu akuone. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya ili Mungu aone. Fanya ili Mungu aone. Na nikawafundisha wengine hapa, unapoomba wacha kupayuka. Wewe omba tu, uombe tu pole pole. Uombe tu pole pole. Wacha ati jirani wanasikia mpaka wanasema ule tuhuragira inegene hwaini ya nini? Unawapigia kelele ya nini? Si umuombe Mungu wako sirini na atasikia. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe unaomba kwa nguvu mpaka ukigongaga ukuta ngumi. Nani anaumia? Kwa upumbavu. Bwana asifiwe.
Amen.
Omba Mungu kwa njia ya usalama, maana Roho wa Bwana ni salama.
Salama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha. Uza ulivyo, anza kumjua Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatafutwa na moyo na akili na fikira. Bwana asifiwe. Na ukimpata wewe umebarikiwa.
Amen.
Ukimpata wewe umefanya nini?
Umebarikiwa.
Tuliacha mali zetu, tulifanya nini? Hapa ukuje kufanya kazi ya bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kile Mungu amekuwekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tutasikia. Yesu akaendelea kuambia ya kwamba 29, dada yangu nisome, inasema nini?
29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto na mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Bwana asifiwe. Ama hii mambo sio inayotufanya tukose kuendelea. Si mambo ndio inatukataza tumjue Mungu. Amen.
Amen.
Anasema ni nini? Ni nyumba, ndugu wa kiume ama wa kike, au baba au mama, na watoto au mashamba, kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Kwa hivyo kuna mambo Mungu anataka tuache. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto wangu alikuwa mgonjwa. Alikuwa nini?
Ngoja.
Ndio maana sikuja kanisa.
Kanisa.
Na unafikiria nyumbani na kanisa ni wapi mtoto anaweza ponea?
Kanisani.
Najua hapa ninawagusa, hamwezi sema na nguvu.
Kanisa.
Ni wapi?
Kanisani.
Na kwa nini wewe ukae nyumbani? Yeah? Haleluya. Bwana asifiwe. Najua siku moja mama moja, na ninajifunzaga na yeye, alionyesha kwa action. Kaenda kwa daktari akamwambia, mimi daktari nasikia kisungusungu, kisungusungu. Nikisikia kisungusungu nathiororoka, nathiororoka, naanguka chini, anaanguka chini, pu.
Asifiwe. Na wewe hakika unakuja kututolea ushuhuda. Mimi nilikuwa nataka kuja kanisa, nikasikia mtoto wangu yuko moto, nikaona siwezi kumleta kanisa, nikakaa nyumbani. Sasa nyumbani na kanisa ni wapi joto itaishia? Mimi nimeshawahi kwenda kanisani na si hapa, ni karibu. Nilikuwa natoka pale Langalanga mwisho mpaka kule Manyani, nikienda na ano baharini, nikienda namna hii kichwa inagonga hivyo, ikikanyaga chini kichwa inagonga hivyo. Nilienda tu nimeshikilia kichwa, nimeshikilia kichwa. Nilipoingia ndani ya kanisa hivi, ati kama uongoza ibada, na nikaongoza, na nikitoka huko sikuwa mgonjwa. Sasa kama ningekaa nyumbani, nisikilizeni, mimi nawapa, nimepitia hekima nyingi sana. Nilienda hospitalini nikisikia mwili wangu si nini haikuji vizuri, nikaenda kupimwa ni shida gani inaonikuta. Nilipoenda huko nikapimwa, na aliponipima mimi nikatoka nikaenda kazini, nikarudi saa 8 kuchukua majibu. Niliporudi saa 8, daktari, mimi nilifika huko salama, lakini daktari akanitolea, uko na amiba, uko na typhoid, sijui na nini na nini. Unajua ni nini? Saa hiyo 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 vitu ikaanza kufanya ka. Sasa nilienda nyumbani nikishikiliwa. Nikishikiliwa. Hata moja ni ndugu, moja ni yule ameoa dada ya mama Ilimo, na mwingine ni yule amenunua shamba karibu na mimi, wakanishikilia. Maana niliambiwa niende chemistry nikanunue dawa. Nilipoingia chemistry wakaniuliza, jina yako ni nani? Nikawaambia malaria. Nimekuwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Sasa watu wote huko wakacheka, mimi hata sijui wanacheka nini, maana mimi nimeugua. Na nilipoingia ndani ya nyumba nililala siku ngapi? Tatu. Bwana asifiwe. Wacha kujipa. Mungu ndio anakupa nguvu, anakuponya, anakuinua, si madaktari, si nani, ni ndio anayekutupigania. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo mambo yote unaoambiwa na Biblia uache, hakuna hasara, hakuna nini? Hakuna hasara. Mungu atakulipa na mambo mengine zaidi ya hayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nilitumika ndani ya nyumba ya Mungu nikiwa na shida na matatizo aina mbalimbali, lakini hakuna siku hata moja nimepungukiwa. Mpaka hata siku ingine namwambiaga mke wangu, namwambia tukishinda hapa, ati tukifanya nini? Tukishinda hapa, mimi naamini hatutapata shida tena, na tunafaulu. Bwana asifiwe. Nilijenga hata hapa kwangu kwa miujiza tu, ni Mungu. Bwana asifiwe. Hata na miujiza inayokuja baadaye ni Mungu atanifanyia. Mungu anakutetea wewe. Mungu anakupenda wewe. Uza ulivyo navyo mfuate, na Bwana atakubariki. Bwana asifiwe. Amen. Kuachwa na Bwana sio kusema utakufa. Bwana asifiwe. Maisha yanaendelea. Na pengine hata huyo amekuacha kwa sababu alikuwa kisirani cha maisha yako, na Mungu akamuondoa ili upate njia. Na sisemi uache Bwana ati ndio usemage ni Mungu ndio akupatie njia, utaumia. Bwana asifiwe. Lakini jibu lenyewe ni ya kwamba uza ulivyo navyo na ukamfuate Bwana. Naomba nisomewe katika kitabu cha Luka 22:28. 22:28.
Luka 22:28. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu.
Luka 22:28. Pia tena.
Luka 22:28. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu.
Nanyi ndiyo mlidumu na mimi katika majaribu yangu. Bwana asifiwe. Uliishi katika, haleluya, ukiteseka kwa sababu ya Bwana, ukisumbuka kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Ulijengea Bwana kanisa, ulinunulia Bwana vitu vya nyumba yake, ulifanya mambo ya ajabu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Wewe Mungu anasema ama Yesu anasema, wewe ndio ulioteseka na mimi.
Na mimi.
Na sasa kama uliteseka na mimi, haleluya, kuna kitu ambacho nimekuridhia.
Amen.
Kuna kitu ambacho nimekuridhia, ya kwamba utalipwa mara 100 na kisha utapata uzima wa milele kwa sababu umesumbuka pamoja na mimi.
Amen. Na mimi.
Na 29 inasema nini?
29. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi.
Nami nawawekea nyinyi nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Tumshangilie Bwana jamani. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Kwa sababu ya kusumbuka na yeye na kwa sababu ya kukubali kuviuza vyote, ametuwekea ufalme kama vile Bwana Mungu alivyomwekea yeye.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tumerithiwa kitu. Haleluya.
Amen.
Tumerithiwa kitu. Wengine nyumba zao zitakuwa za majani, wengine miti, wengine matope, wengine nini, wengine mabati, wengine mawe, kama vile utakavyoijenga huko mbinguni.
Amen.
Wengine watakuwa watawala pamoja na Kristo.
Amen.
Wengine watakuwa watumwa mahali pale. Sasa wewe, Mungu amekuwekea urithi, amekuwekea uzima kwa sababu umesumbuka pamoja na ye.
Na yeye.
Ngai aromutanahĩra, Ngai aromutanahĩra, Ngai aromuhe indo, Ngai aromwambararia, Ngai aromwĩka wega nĩ tondũ wa gũthumbũka na yeye.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amewawekea uzima kama vile baba yake na yeye alivyomwekea uzima. Haleluya.
Amen.
Na akasema walinde Baba, maana hawa si wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Kama mimi nami nisivyo wa ulimwengu. Na sasa ninawaacha na ninawaacha mikononi mwako Baba, uwalinde. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasumbuliwa na nini? Amen.
Amen.
Tunasumbuliwa na nini? Vijana mnasumbuliwa na nini? Wamama mnasumbuliwa na nini? Wazee mnasumbuliwa na nini? Ufalme wa Mungu umewawekea mahali. Ukishinda ukarithi mahali pale.
Amen.
Lazima watakaofutwa machozi walilia.
Amen.
Na ndũngĩtũra ũthekaga weterere ũkagirio maithori. Hauwezi kudumu unafurahi alafu ngoje ukapanguzwe nini?
Macho
Machozi. Lakini waliolia ndio
atapanguka.
watapanguzwa. Waliosumbuka ndio watapumuzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliochoka kwa mambo ya kumfuata Mungu ndio watapumuzi.
Pumzika.
Na wakati huo hakuna kununua, hakuna kuuza, hakuna kuolewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kusumbuka, hakuna kupigwa, hakuna kuliwa na wanyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Takuwa tunakaa na kina simba ile ambayo duniani hapo unaiogopa, mnakaa nao starehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama walivyokaa na Danieli starehe, huko mbinguni tumewekewa, tutakaa nao starehe katika ufalme wa Baba. Na huo ndio tunausumbukia mchana na asubuhi. Tukiupata, haleluya, tutakaa salama milele na milele.
Amen. Amen.
Na huko jua la mahali pale, mwanga wa mahali pale ni Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malaki inasema tutakuwa tukiingia na kutoka tukirukaruka kama dama. Dama ikifurahi unaonaga vile inaruka, inaruka, inafurahi. Hivyo ndivyo utakavyofurahi mahali pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale waongo wote na wanaotenda mambo ya hiana, mambo yasiyokubalika na Mungu, watakuwa wakilia, maana duniani walikaa kwa furaha.
Kwa furaha.
Sikia, tunaenda kugeuzua mambo. Wewe uliishi kwa furaha, lakini pale tunakaa unakaa kwa huzuni na sisi tunakaa kwa furaha.
Kwa furaha.
Ama sivyo Biblia inasema?
Inasema.
Si inasema Lazaro aliishi na tajiri. Tajiri anajivuna mpaka anakulaga chakula zingine anaangushia hapa zinaanguka chini, ili Lazaro maskini wa Mungu aokote yale.
Oko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu sasa Lazaro naye alikuwa na vidonda, alikuwa na shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliipa umbwa, vitoto vya umbwa, ili vinampa mlamba yapate kuokota Magombo, lakini siku ilifika. Mwambia mwenzako siku itafika. Na ndio Biblia inasema siku itafika, tutajua waabudu Mungu kwa kweli na roho. Bwana asifiwe. Mwambie tena siku inafika.
Siku inafika.
Ilifika juu ya Lazaro na ilifika juu ya tajiri. Yule aliyekula vizuri akaingia kwenye machungu, na yule aliyeokota makombo akakaa kifuani mwa Ibrahimu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama unasumbuka kiasi gani, utakaa salama kwa Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kijana aliambiwa, enda uze ulivyo navyo unifuate. Yeye hakujua kuna watu wamewekewa ufalme. Kama angejua angeenda auze vyote na arudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Danieli 7:9.
Danieli 7 mstari wa 9. Nikitazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Bwana asifiwe. Danieli akaona huo ufalme ambao tumewekewa. Amen. Danieli akauona. Akaona, na tazama viti vya enzi vimewekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele zake za kichwa chake kama sufu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi hiyo nina hakika nimeona na macho yangu. Nimeona. Nimeona. Mwambie mwenzako wacha kulala. Hata kama unataka kuambiwa pokea, hapa hakuna kupokea. Bwana asifiwe. Wacha kula.
Kulala.
Mimi nilipochukuliwa na kupelekwa kwenye kiti cha enzi na nikaanza kulia kwa wale niliowaacha. Kalia, woi Ngai, hao watu wote wanaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipelekwa na malaika, nimeshikwa pande hii na pande hii. Nikamkuta mzee aliyekalia kiti, ndevu zake ni ndefu, nywele zake ni ndefu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekalia kiti cha
Cha enzi.
akaniambia, leta mkono wako. Nikienda kumgusa, akaugusa na wangu, akaniambia, tazama, mimi ndio niliyekufa na nikafufuka kwa sababu ya wengi. Akaniambia, neema yangu imekutosha.
Amen.
Akagurumuka.
Amen.
Hivyo Danieli anaposema ni wazi, iko ndani ya kile kiti kuna mto. Niliuona mimi mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hata ikiwa nini, haleluya, siwezi badilika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni magonjwa nizidie, ninajua hata kama nitalala nitatawala
Tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Danieli akauona huu ufalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Miali ya moto na magurudumu zake ni moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui tajiriria, hebu anza kuwaza furaha ile. Bwana asifiwe. Malaika alfu wanamuinamia Bwana wakisema, mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe. Wanyama wale walio waine wanainama na kusema, mtakatifu ni wewe. Wazee 24 wanamwambia Bwana, wewe ndio uliotukuka, wewe ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanamwimbia Bwana huyu mtakatifu Yesu Kristo, na atakapokuja hautabaki hivyo ulivyo. Hata leo Bwana akikutembelea hautabaki hivyo ulivyo.
Amen.
Na ninaomba katika jina la Yesu, Bwana awatembelee manyumbani mwenu.
Yes. Yes.
Naomba katika jina la Yesu, Bwana awatembelee. Mambo ya change.
Yes.
Mambo ya change.
Ndio.
Mambo ya change.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya change.
Yes.
Magonjwa yaondoke.
Amen.
Giza liondoke.
Amen.
Thawabu zote za shetani ziondoke.
Amen.
Na baraka za Bwana zishuke.
Amen.
Maana tumeuza tulivyo navyo na sasa tunamfuata.
Amen.
Simbarikiwe.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Inamisha uso wako, omba. Mwambie Bwana ni wakati.
Huu wangu wa kukutafuta. Sitakutafuta kwa sababu wengine wanakutafuta. Nitakutafuta kwa sababu nimeuza nilivyo navyo nikufuate. Endelea kumwambia Bwana unisaidie. Safari yangu acha unisaidie. Watoto wangu acha uwasaidie. Maisha yangu acha yasaidike kwako. Mwambie Bwana akusaidie. Na ukitaka kujua atakusaidia, atakubadilisha. Kuna kitu kitashuka ndani yako. Kuna baraka zinashuka ndani yako. Kuna mabadiliko makubwa katika maisha yako. Mwambie Bwana, sitapenda vitu vya dunia kuliko kukupenda wewe. Maana Biblia inasema kile unachopenda sana, huyo ndio Mungu wako. Tafadhali mpende Yesu, maana ndio Mungu wako. Mwambie akusaidie, akupe kile hauna, akusaidie maisha yako. Kile unachosumbukia kinakataza umfuate. Bwana akusaidie ili uweze kukipata. Na Bwana akupe, Bwana akushukie, Bwana akutawale, Bwana akupe nguvu, uwezo wake uwe na wewe, baraka zake zishuke katika himaya yako. Mungu ajithibitishe. Mwambie Bwana, mlilie utukufu wa Bwana, rehema za Bwana, mapenzi ya Bwana yashuke juu yako. Jamani, ni tafadhali tuuze vikwazo, tuuze majivuno, tuuze kiburi, tuuze vile tulivyo navyo, tuuze katika jina la Yesu ili tumfuate Bwana na tutakuwa wema katika njia zake. Kuna mambo mengi yametushinda na tumeomba tumeshindwa, lakini ukikubali leo kunyenyekea na kumwomba Bwana ashuke katika himaya yako, hivi vyote atavirekebisha, maana yeye ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye mamlaka yote, ni Mungu mwenye uwezo wote. Tunamuomba naye anatenda, tunamuomba naye anatenda. Kanisa hili msione vile kulivyo. Mungu ana mpango mzuri juu yetu. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yetu. Mungu anaenda kutuinua kiwango kingine, atabadilisha mambo. Wacha kuona kana kwamba umekaa starehe, hauna starehe yoyote, nyuma yake ni kilio, lakini kwa Yesu uko na baraka za milele katika jina la Yesu. Ni asante Bwana wa mabwana, ni asante mfalme wa falme, uinuliwe na utukuzwe. Nashukuru kwa ujumbe wako, hata asante kwa kuniwezesha kuzungumza. Sifa na adhama zikurudie, niongoze na mimi. Kama kuna kitu chochote ambacho hakikufurahishi Bwana, nisaidie nikiuze, niondokee ili nikufuate. Kusiwe na kikwazo katika maisha yangu, kusiwe na kikwazo katika hali zangu. E Mungu, uniongoze kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu, naomba na kuamini, na zote tuseme amen. Sema amen ya nguvu. Amen, amen, amen. Nataka tuwaombee wale ambao hatuko nao siku ya leo, na tumwambie Bwana awakumbuke kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Tunaomba kwa sababu ya wale ambao ni washirika wa hapa na hawako pamoja nasi, wengine wako nchi za ng'ambo, wengine wako katika mashamba yao wamehama hapa, na wengine Bwana wa mbinguni wako katika shughuli zako. Ewe Bwana wabariki. Mkumbuke Masi akiwa Saudi Arabia, mkumbuke hata mama Elvis akiwa Qatar. Mungu tunaomba katika jina la Yesu, uwakumbuke kwa mapenzi yako, uwakumbuke kwa neema yako. Mkumbuke hata Wambui akiwa Dubai katika jina la Yesu. Mungu naomba umkumbuke, umuongoze, na kila chochote wanachotaka uwapatie. Kibali chako na neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Mkumbuke kijana wangu akiwa Malaysia katika jina la Yesu. Wote tunawaombea neema na fadhili. Ukuu wako Bwana uwe pamoja nao. Pia namuombea James akiwa Dubai katika jina la Yesu. Wote tuwabariki kwa jina la Yesu. Uwepo wako Bwana utembee pamoja nao, wapate kibali mahali pale katika jina la Yesu. Pia Bwana, sijasahau mtumishi wako Sunisha mahali alipo katika uhuduma huko Nairobi. Bwana mbariki, mtende mema katika jina la Yesu. Huyu dada wacha apate kibali cha ajabu, ainuliwe kwa sababu wewe ni Bwana.
Amejikataa na ameuza vyote, na ndio Bwana humpungukii na wala humuachi kwa sababu ya fadhili zako. Pia wakumbuke wanaotufadhili mahali hapa. Mungu atende mema katika jina la Yesu, wainue na uwatende mema. Pia partners wangu mahali hapa, Mungu naomba katika jina la Yesu uzidi kuwalinda na kuwaongoza, hata na wao wapate mapartners wa kuwasaidia katika jina la Yesu. Destiny helper yote ambao wamejitolea ili kunisaidia katika kanisa hili lako Mungu Bwana, naomba umuinue, umbariki na umtende mema. Asante hata kwa watoto wetu wanapoendelea kufunga, wanapoenda kufunga shule, Bwana wa mbinguni, vile walivyoenda ndivyo watakavyorudi mahali hapa, na utukufu wako utang'aa juu yao. Twaomba kibali na uwezo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya siku ya Bishop. Bwana, tunaomba utupe nguvu tukajithibitishe mahali pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba nguvu na uweza wako ukatawale kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu mwenye neema yote, tunaomba na kuamini. Zote tuseme amen. Amen. Haleluya. Tunaingia kipindi cha kutoa fedha za kwenda kwa bishop. Asante. Naomba Josephine utakuwa unaandika kila mtu. Bwana asifiwe. Na wale ambao hawatatoa uwe tu majina hayo unayafuata vizuri. Wale wametoa uweke alama, na wale ambao hawajatoa uweke alama. Tunaanza na wazee.